Na mtazamaji wa APC TV, hii ni Street Walk, na ndani ya Street Walk tutakutana na watu wa Ngaramtoni, tutapiga nao story mbili tatu, na utakuwa nami Shamila Abu Huraila basi mwanzo mpaka mwisho. Na mtazamaji wa APC TV, na hapa sasa nimekutana na mama yangu, atajitambulisha kwa majina yake, alafu tutapiga story kuhusiana na kazi yake anayofanya. Atatuelezea ni kitu gani kilichopo hapa mbele, maana kuna watu wengine hawajui ni kitu gani kilichopo hapa mbele. Kwa majina unaitwa nani mama?
Naitwa Jennifer John.
Jennifer John, unafanya kazi gani?
Mimi ni mfanyabiashara wa mboga mboga.
Mboga gani?
Mboga Chinese, mnavu,
Chinese, mnavu,
saro, mchicha, sukuma wiki.
Kila aina ya mboga za majani.
Ndio.
Tuambie sasa, hizi mboga za majani unazitafuta mwenyewe au kuna mtu anakutafutia anakuja anakuuzia?
Yaani hizi mboga za majani mimi nalima mwenyewe na pia nanunua kwa wakulima.
Oh, unanunua na kulima mwenyewe. Sasa kipato gani kinakusaidia yani ukishazilima ukija kuzileta sokoni ukaziuza, unafaidika sana kipi? Yani kuna faida ipi unapata?
Napata faida vizuri kwa sababu inanilipa kwa matumizi yangu yote ya nyumbani.
Kula, kuvaa,
Kula, kila kitu, yani matumizi yote kwa ujumla.
Kwa mboga kabisa unanishauri hata na mimi nikiweka mboga zangu hapa nikiwa nanunua kwako nikaweka sokoni navaa kabisa na kula vizuri tu.
Kabisa, kila kitu, yani kama kawaida.
Sasa nikuulize kitu kingine kuhusiana na hii kazi unaoifanya, changamoto gani ambazo umeshawahi kupitana nazo ukiwa unalima kule, labda wadudu au huku sokoni pia, changamoto gani umekutana nazo mbalimbali?
Yaani kwanza kwa napolima kuna wadudu, lazima changamoto ya kutafuta dawa ya kupiga. Wadudu pia ni wengi sana. Kama kipindi ya kiangazi vipepeo ni wengi, na pia hapa sokoni sasa hivi mboga yani tunauza kwa bei ya hasara sana.
Kwa nini bei ya hasara sana?
Yaani wakulima tumelima kwa wingi.
Mpo wengi. Ndio maana mna sasa unabidi tu ushushe kwa sababu unajua mwenzako anaye.
Ndio tunaenda na hali.
Je, kwa mfano mimi bahati mbaya tu au mtu yoyote akapita hapa akakanyaga spinach yako sukuma wiki umesema, nikaikanyaga kidogo cha, utanifanya nini?
Kama ni bahati mbaya nitakuangalia, lakini kama ni makusudi itabidi nikuchukulie hatua.
Inategemea.
Yaani nategemea.
Umetisha sana yani mamangu. Kwa hiyo niambie sasa matumizi ya hii mboga tunatakiwa tutumieje? Unajua mimi labda sipendelei mboga za majani. Labda uniambie nifanyeje ili nianze kupendelea mboga za majani.
Mboga za majani lazima ule kwa sababu kwanza iko kwenye sehemu ya nani vitamini. Kwa hiyo lazima utatumia tu, itabidi ujitahidi tu ili uweze kutumia mboga za majani.
Asante sana. Swali la mwisho kumaliza kuhitimisha mamangu, ushawahi kuuza mboga zako zote kwa siku moja na zikaisha?
Hapana, yani kutokana na labda kipindi cha kiangazi nitauza zote kabisa. Lakini kipindi cha mvua si nyingi lazima niuze siku mbili siku tatu.
Tunakutana na mama mwingine hapa sasa, huyu anajishughulisha na kitu tofauti na tulichomhoji mtu wa kwanza. Yeye ataenda kutuambia anashughulika na nini na atajitambulisha kwa majina. Unaitwa nani mama?
Naitwa Mama Ebeneza.
Mama Ebeneza. Sasa Mama Ebeneza, wewe tuambie unajishughulisha sana na nini hapa Ngaramtoni?
Hapa sokoni mimi najishughulisha kuuza nyanya na vitunguu.
Nyanya na vitunguu. Sasa nyanya na vitunguu, hizi nyanya unazilima mwenyewe na vitunguu unavilima mwenyewe au unavipata kwa mtu mwingine, mtu mwingine baki anakuuzia, unaona kuja kutuuzia au inakuwaje?
Hizi nyanya nazinunua kutoka Kilombero naleta sokoni kuja kuuza.
Yeye ananunua, anazitoa Kilombero anakuja kutuuzia. Sawa. Kwa mafungu mafungu naona umepanga mafungu kwa soko kwenye nyanya na vitunguu, naona una mafungu mafungu, ni shilingi ngapi fungu moja?
Nauza fungu moja 2500 kwa 1000.
2500 kwa 1000. Sasa naona zimekaa karibu na barabara hapa. Sasa kwa mfano mtu akakanyaga nyanya bahati mbaya au inaweza ikawa hivyo, si unajua misukumo misukumo, akakanyaga nyanya, inakuwaje sasa?
Basi tu ikitokea bahati mbaya unamsamehe tu, si imetokea ni bahati mbaya, huwezi kumfanya chochote.
Ishawahi kutokea?
Hapana.
Haya, huyu alikuwa ni mama yangu, Mama Ebeneza au Sala. Amemaliza kuongea na sisi. Tunashukuru sana kwa muda wako na asante sana. Unaitwa nani?
Happy Jonas.
Happy Jonas, ndo sauti yako au ni mbwembwe tu?
Ndio sauti yangu.
Ndio sauti yako.
Haya, sasa tunataka tujue unajihusisha na nini, unafanya kazi gani hapa Ngaramtoni, upo kwa muda gani mpaka sasa hivi, utatuelezea.
Sina muda mrefu sana sokoni, isipokuwa kwa sasa hivi kama na miezi mitatu minne.
Unaweza ukatuelezea ni changamoto gani yani umezipitia toka umeanza kufanya kazi hapa katika soko la Ngaramtoni?
Changamoto nilizopitia kwa muda mfupi huu, biashara kweli haikuwa ni nzuri kwa sababu ya hali kama wakati wa kiangazi ndio kuna kuwaga na biashara, lakini wakati kama huu biashara haipo kabisa.
Nimesahau kumjulisha mtazamaji wa APC anayekutazama sasa hivi ni unafanya biashara gani kikubwa?
Biashara ya mboga kama hivi unavyoona hapa.
Au unauza mboga? Mboga gani?
Sawa.
Saro. Mimi sijawahi kuiona na wala sijawahi kuila, huwezi amini. Ndio hii saro. Mtazamaji, kama unavyoiona hii ndio saro anauza. Tukiangalia mazingira ulokaa hapa yaliyokuzunguka ni sana sana ni vumbi. Yeah. Tukiangalia hii vumbi hapa kwa mboga tunaweza tukasema kwamba haitoathiri kwa sababu ukishainunua unatakiwa unashauriwa uioshe. Je, kwako wewe vumbi haikuathiri, haikukatishi tamaa?
Lakini tunapambana tu na hali yoyote ile. Sasa tukisema tunakwepa vumbi tutaishije?
Huwezi kukwepa vumbi kwa sababu ya hela.
Kwa sababu ya hela.
Kwa hiyo wewe uugui kabisa, au ukiugua unaenda unafanya matibabu then unarudi tena?
Ndio.
Umeshazoea kabisa, uko fit fit.
Zoea, niko fit.
Kwa huo muda uliofika toka umekuja, unaishije na wafanya biashara wenzako?
Tuko vizuri tu nao.
Uko vizuri nao kabisa? Mnaweza kuombana chenji?
Hatuna shida kabisa, hata kuuziana tunauziana.
Maana kuna watu wengine wanakuwa ni wagumu kutoa chenji kwa wafanya biashara wenzao. Sasa unawazungumziaje wanawake wenzio wafanya biashara hapa sokoni?
Tuwe na moyo tu wa upendo, tuuziane, tusaidiane kwa hali yoyote ile.
Na umetoka kumsikiliza AP Jonas, kama sijakosea, ni mfanyabiashara wa hapa sokoni Ngaramtoni, na ameelezea kwamba yeye yupo tayari augue aende hospitali akatafute dawa, lakini atarudi tena kwenye vumbi kupambania shilingi. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada tena, na leo katika kipindi chetu cha Street Walk tulikuwa tunakutana na wafanyabiashara wanawake wa Ngaramtoni ambao wameweza kuelezea kazi zao, changamoto na mazuri wanaokutana, na kama umeweza kusikia wao hawanyimani chenji, wako vizuri sana. Tukutane Jumatano ijayo katika kipindi hiki cha The Street Walk ambacho tutaongea na madereva boda boda. Ulikuwa nami Shamila Buhoraila. Basi sina la ziada mpaka kufikia hapo. Ni tukutane tena kwenye kipindi kijacho siku ya Jumatano. Bye.